Ile orodha ambayo tumepewa ya kwamba day one itakuwa maombi, tunaombea repentance ama toba ya kanisa, toba kuhusu gospel ya kanisa na holiness. Tunajua kwamba kwa gospel kuna watu ambao wanapeana injili tofauti, na akasema kwamba tuweze kuombea gospel ya kanisa letu na utakatifu, na neno ambayo itasimamia ni hiyo day one ni Second Chronicles chapter 7 verse 14. Day 2 ni repentance. Repentance pia ya worldliness and purpose. Na neno ambayo itasimamia ni Revelation mlango wa 2 na 5. Na kutakuwa pia na ombi jioni hiyo katika inaitwa virtual, ama tutaomba wote kwa pamoja kwa masimu. Kama kuna smartphone utaweza jiunga nao kwa maombi saa 2 na kamili mpaka saa 3. Na tutapewa link, but najua kwamba tutapata link. Tutaomba pamoja kama makanisa letu na tutaendelea hivyo. Kuna day 3 ya kuombea church leadership, converting and guidance, na neno itatuguide ni Hebrews chapter 13 verse 7. Day 4 tutaombea jamii zetu ama families, the building blocks of the church. Families ndio nguzo ya kanisa, na tumeambiwa kwamba tuweze kuombea kanisa, na neno ambayo inatuguide ni Psalms chapter 128 verse 1 to 3. Na tunapochukua hiyo ombi, najua kwamba kanisa letu itapata kuinuliwa ama kanisa letu itapata kusimama na families yetu itapata kusimama. Wakati family imesimama, kanisa inasimama. Hiyo ni day 4, tunaombea families. Na katika hiyo day 4 pia wamegawa, kuna tunaombea families yani couples, na tunaombea watoto wetu, na pia kuna home under pressure. Kuna pressure ambayo iko katika familia zetu, pia tutaombea day 4. Day 5 tumeambiwa kwamba tuweze kuombea our needs, mahitaji yetu na members ambayo wamepotea labda katika familia ama wameenda chini kwa neno, na tutasoma Philippians chapter 4 verse 19. Day 6 tutaombea AGC revival, growth and the kingdom impact ya kanisa. So tutapata katika Ephesians chapter 2 20 na 21. Day 7 ambayo ni Saturday itakuwa forgiveness. Forgiveness ni grace and walking forward. Bwana Yesu asifiwe. Tapata katika Mathayo 5:44 na 45, na tutakuja kumalizia Jumapili. So Mungu